Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Kuhusu pikipiki nilikuwa na taarifa, sio kwamba ilikuwa surprise.
Mm. Mm.
Yaani ni kitu ambacho nilikuwa namshauria akifanya.
Mm.
So, yani tunamshukuru Mungu tu tumetimiza hilo jambo.
Mm. Kwa upande wako labda unaweza ukawa ulikuwa unatoa ushauri kwake labda kununua pikipiki kutokana labda na kitu gani hivi labda? Unahisi kwa nini labda alitakiwa kumiliki pikipiki?
So unajua vumbi, msanii yani kutembea tembea kwenye vumbi, yani ndo nilikuwa namshawishi tu anunue pikipiki ya kutembelea. Yaani unakuta mtu hata mtu sio kukuzoea na kuzoea kutokana na vile anavyokuonaona kila muda tu unapita pita nini mtaani.
Mm.
Ya, na nikamshauri pia kununua pikipiki za biashara.
Aha.
Kwa hiyo ameanza na hiyo za biashara baadaye.
Ho. Kwa plani ni kwamba anaanza na pikipiki ya kutembelea alafu pikipiki za biashara. Sio kwamba ni pikipiki moja, ni kama ngapi hivi kwa idadi?
Hapana, zipo nyingi tu zinakuja.
Ni mapikipiki. Zinaweza zikawa kama tatu hivi tano au?
Amna, yani zipo tu zitakuja mtaziona.
Ah. Kwa watu ambao labda pengine wanaweza wakawa wanazungumza kuhusiana na pikipiki yenyewe labda tuseme labda ni kama promotion ya pikipiki ipo sana tofauti labda na wasanii wengine ambao wanaweza wakawa labda wanamiliki pikipiki na pengine hawasemi au labda wanaweza wakawa hawana lakini wanaongeaga tu. Kipi labda ambacho unaweza ukawa unacho kwanza kama comment ya kwako kuhusiana tu na maneno maneno toka pikipiki ingie hapa?
Ah, mi sina comment kusema kweli.
Unahisi kwamba watu wapo sahihi labda kwenye kuzungumza kwamba mtu hatakiwi kujiproud kwa kitu ambacho anaweza akawa amekifanya au?
Yaani wao hata waongee, maana ni kawaida yao.
Mm.
Kila Nyagoman akifanya jambo lake lazima maneno yawe mengi mtaani.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo waache waendelee kuongea tu.
Ni kama nakutana na watu wanadodeshwa, sijui kudodeshwa, sijui kuendesha kama wanafunzwa, lakini wewe sijakutana na wewe.
Basi yani
Namuona Dogozu, namuona wewe lini labda tunakuona kwenye pikipiki au sio mambo yako?
mimi nishaizindua zamani.
Umeshazindua?
Mimi ndo wa kwanza kuzindua.
Hey. Ulizindua labda kivipi? Maana mimi sikuwepo. Ulizindua labda kwa kuwa kama unaendesha hivi au unaendeshwa mfano?
Mimi sijui kuendesha bodaboda, lakini kipindi natoka msibani, maana iliingia Jumamosi, Jumapili ndo nimerudi nyumbani.
Mm. Aha.
Imeingia Jumamosi kama jioni hivi, Jumapili akaja kunichukua msibani kule akanileta mpaka nyumbani.
Mm. Mm.
Yeah.
Ndo ukaja nayo. Mawazo labda ya kutamani kuendesha pikipiki huna au unayo?
Nayo huwa natamani sema ndo hivyo tu.
Labda kipi ambacho unahisi kwamba kinakosekana hapo ili mradi uanze kujifunza mfano?
Mazoezi tu labda na sijamwambia.
Mazoezi. Mm. Kwa hiyo unapangilia muda fulani utaanza kujifunza pikipiki.
Yeah, ipo siku nitamwambia tu na
Ikitokea labda anakubali sasa mnaanza kujifunza pikipiki, tutegemee labda kukuona barabarani siku moja unaendesha na Junior mgongoni au?
yeye anambebaje mgongoni wakati pale kuna sehemu ya kumbebea.
Hey.
Ipo siku mtatarajia tu mtaniona.
Hivi labda mtu akitamani kufahamu bei ya pikipiki yenyewe, kuna uwezekano labda unaweza ukatuambia au?
Bei ya pikipiki naijua.
Mm. Kama milioni 2 na ngapi hivi mfano?
Yaani kwa mimi, maana mimi mwenyewe ndo nilikuwa nimeziweka hizo hela.
Mm.
Yaani imetoka kama milioni 2.8.
Mm. Milioni 2.8
Point nane. Yaani hapo tu ndo bei ya kulipia kwanza iko chombo.
pikipiki yenyewe.
Ehe, bado usafiri kutoka kule mpaka hapo Kasulu, kutoka Kasulu mpaka ingie huko.
Mm. Mafuta kama inaweza ikawa kama lita ngapi?
Kwa hiyo kuna gharama zimetumika. Kuhusu mafuta sijui.
Aha.
Yeah.
Kwa ni juu ya milioni 2.8.
Yaani milioni 3 imefika na zaidi.
Aha.
Yeah.
Sawa bana, kipi labda ambacho unaweza ukamwambia msanii yoyote labda ambaye pengine anakuwa hanayaona mafanikio ya mume wako, lakini yeye ni kama hajawahi kuyaishi au anatamani labda kuyaishi?
Ah, apambane tu, aendelee kupambania ndoto zake.
Mm.
Kama anatamani, yani aendelee kupambana atafikia malengo.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.